Wakati katika maisha changamoto huongezeka. Ndugu uliowategemea wakusapoti katika maisha hugeuka kuwa maadui zako. Yale mambo ambayo umeyapanga katika maendeleo yako huenda isivyo. Marafiki hukutenga, familia nzima inaweza kukutenga na kukaa mbali na wewe kwa sababu ya njia uliyoamua kuitumia.
Unaona kama kila unachogusa kimeharibika, ujasiri wa kusema tena umetoweka, maana kila unalosema wewe kama unakosea.
Lakini iwapo ukijua uko katika njia sahihi na pia uko vizuri na Mungu wako, ipo siku mafanikio yatakuja katika maisha yako.
Umechanganyikiwa, ni Mungu wajua unayopitia, na ukisema uendelee, wengi kwao ni furaha.
Ipo siku waliokudharau kwa sababu ya umasikini ulionao na hali ya maisha ulionayo watakuja kukuona wa thamani.
Umemwombe Mungu ubaki kimya, mengi umevumilia, moyo unanyong'onyea.
Biblia inatuambia katika maisha ya Yusufu alipouzwa na ndugu zake kuelekea utumwani, Yusufu akiwa katika nyumba ya Potifa akiwa kama mtumwa, alifanya kazi kwa bidii katika ufanisi wa juu sana.
Hapo ulipo sasa, ng'ang'ania tena, Mungu ataruhusu. Karibu kuliko uwezo wako, imani nusu, ongeza utashinda.
Ninaongea na wale ambao leo hii mpo katika majumba ya watu, aidha wewe ni house boy au wewe ni house girl au umeajiriwa katika kazi ya mtu, kila siku unalalamika,
Mungu ataruhusu. Riziki kabla ya baraka zako, imani nusu, ongeza utashinda.
kila siku unaona kama vile wewe haufai. Sio muda wa kunyongonyea. Biblia inatuambia Yusufu alifanya kazi kwa bidii, lakini mbali na kufanya kazi kwa bidii haikuwepo malipo fasaha ya kazi aliyoifanya. Biblia inatuambia mke wa Potifa akamtamani kimwili na mwisho wa siku akamsingizia ya kuwa Yusufu alitaka kumbaka. Yusufu akapelekwa gerezani kwa sababu Potifa alikuwa ni mtu mkubwa katika kipindi hicho. Akiwa gerezani alizidi kumcha Mungu pia na kuonyesha ufanisi wake wa kujituma na kufanya kazi mpaka kwenda kutafsiri ndoto ya mfalme. Mwisho wa siku tunaona maisha ya Yusufu yakipanda na kuelekea kileleni, akiwa kinara, akiwa waziri mkuu katika ile sehemu, njaa akiiponya ile nchi juu ya njaa ilipopiga katika ile nchi. Ndugu walikuja kumnyenyekea.
Wapo wanaojua we unapotopo, anaulizaga na umri gani?
Leo jitihada zako ndizo zitakazokufanya uheshimike, jitihada zako ndizo zitakazokufanya uondoe aibu ulionayo katika maisha yako. Jitihada zako na kumcha Mungu ndivyo vitakavyokufanya kung'arisha maisha yako ambayo yako chini leo, kuondoa fedheha ulizonazo leo, kuondoa aibu iliyo katika familia yako leo.
Umefukuzwa kazi kwake anaulizaga bosi wako yupo, ila nakwambia hayatodumu ni nyakati tu, hautabaki hapo, haya ni mapito.
Maisha siyo nyofu. Kuna wakati watu watakusema vyema, kuna wakati watu watakusapoti, lakini wakati sisi wengine tunahangaika kukusifia, wapo watu waliojipanga kwa ajili ya kukubeza na kukuonyesha kwamba hicho kitu unachokifanya hakifai.
Jipe moyo, tazama juu, mwombe Mungu ujasiri, mapito tu.
Pia hayo maneno utayasikia. Kama umekaa vizuri na Mungu, utakaa katika hatua ya kusonga mbele, hautakuwa tayari kuyasikiliza yale maneno na kuchukua sehemu ya maisha yako yakikuharibia malengo, kwa sababu lengo la watu kukusema vibaya ni kuharibu malengo yako.
Jipe moyo japo huna nguvu ya kumwomba mwachie Mungu, ni mapito tu. Jipe moyo mkuu, Mungu ataruhusu.
Utakaposimama vizuri, utaijenga njia yako, itakuwa njema na mwisho utafanikiwa.
Jaribu kuliko uwezo wako, imani nusu, ongeza utashinda.
Hakuna mwanadamu anayebariki katika maneno yake, anayebariki ni Mungu tu.
Mungu ataruhusu.